Katika hatua nyingine, Haji Sunday Manara alirusha dongo upande wa pili wa wapinzani wao na kusema hakuna mtu anayekataa pesa, ni swala la muda tu. Na kauli hii ameitoa ni kuhusiana na udhamini wa GSM kwenye ligi kuu ya NBC.
Na kusema ukweli, mi nashukuru sana kukaa katika klabu hii, kuja kwenye klabu hii, najihisi niko kama, sisemi niko peponi, lakini niko kwenye raha ya dunia. Yanga ilipita katika changamoto nyingi, lakini toka kampuni hii inaongozwa na Bwana Ghalib Said Mohamed ilipoingia, kuna mabadiliko makubwa sana, na ndio maana siku hizi kelele zimekuwa nyingi. Yaani kuna watu walitengeneza himaya ile, unajua mimi huwa sitaki nitumie, walitengeneza kama empire fulani kwamba untouchable, sisi wakubwa sana na hivi. GSM ameziba hilo gap, hususan la financial. Nafahamu hakuna kelele za kudai chochote sasa Young Africans, hakuna. Michakato huu pia ulisimamiwa kikamilifu kwa maana ya kulipia resources tofauti tofauti, kuwaleta au La Liga sio kitu cha mchezo. Mimi najua ukubwa wa La Liga kwa sababu niliwahi kuwa ambassador wa La Liga. Najua gharama za kutumia taasisi kubwa kama ile inaendesha ligi ya Spain. Kwa hiyo hawa GSM wanastahiki kupewa heshima yao na wanayanga, lakini na watu wa mpira wote. Sasa wameingia kudhamini ligi yetu hii, na hizi kelele mnazozisikia sikia ni za muda, temporary. Huwezi kukataa hela. Yaani mimi nakuhakikishieni huwezi, ni muda tu, mambo yote yatakaa vizuri, sababu wote sisi tunahitaji mpira. Tutashindana kwa utani, kwa nini tutacharurana, lakini mwisho wa siku tunahitaji resources za kuendesha hizi clubs. No matter what. Tumepewa miezi 6 kukamilisha mchakato wote wa mabadiliko ya kiuongozi na kiuendeshaji na kufanya tathmini ya assets za Yanga. Lakini leo tunakuja hapa katika jambo maalum la mahusiano baina ya klabu, baina ya Young Africans na wanachama na washabiki. In details zitaelezwa zaidi na wataalam, lakini niwaambie tunachokwenda kukifanya leo ni kuleta ile inaitwa 333 kwenye jambo kubwa kama hili. Usemi 442 kama mpira, wanasema double three. Siku moja nitatoa ufafanuzi hizi double three zinatumika vipi. Ni katika mambo makubwa kule kwenye siasa wanatumia hii kwamba ukiwa na jambo kubwa inaitwa 333. Kwa hiyo tunafanya 333. Tunaunganisha baina ya wanachama na washabiki na klabu yao in digital, katika mfumo wa kidijitali. Na ndio maana tumesema kuna Ncard hapa na kuna Kilinet. Ncard ni taasisi ya kiserikali ambayo pamoja na ile kadi yake kutumika katika mambo kadhaa ikiwemo vivuko, ikiwemo kwenye mabasi, ikiwemo na sehemu nyingine chungu mzima, hizi mambo ya mabasi yale yanaitwa nini yale, mwendo kasi. Lakini Ncard ndio yenye dhamana na washabiki wanaoingia mpirani. Si umeiona hiyo 333 inavyokuja? Yaani Ncard huwezi kuingia uwanjani na kadi yangu hapa ya benki yoyote ile, ila kwa kadi ya Ncard. Kwa hiyo tunaunganisha hawa Ncard na Young Africans kwa sababu wako connected na football wenyewe. Na sisi Yanga ni klabu ya mpira. Yaani Yanga maana yake ni klabu ya mpira. Sasa lazima washirikishe wazee hawa, lakini kuna Kilinet Wao ni wataalam na wamekuja na mtaalamu, watatuelezea namna ambavyo mwanachama na mshabiki atakavyoshiriki katika klabu hii kubwa. Hii ni klabu ya mfano, ni klabu ambayo mambo yake yako huru. Jana nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, ile katiba iko ipo katiba? Nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, kwanza kuna mmoja niliona aliandika mahali, Yanga inauza katiba. Ndugu zangu, katiba hii haiwezi kuwa kubwa kuliko katiba ya Tanzania. Haiwezi. Nani aliwahi kupata katiba bure hapa ya Tanzania? Si zinatengenezwa hizi, zinachapishwa. Katiba hii kila mmoja anaijua, wanachama washabiki wetu wanauziwa, wanaisoma. Katiba gani iliyokuwa wazi ya mpira? Jiulizeni swali, ni katiba nyingine mnaziona? Hasa hoja tena inahamishwa, tunauza katiba. Iko katiba inatolewa bure. Nenda pale kwenye ofisi za serikali, kwenye duka la serikali, kama utapata bure. Katiba ya nchi, sisi wa Tanzania, nenda pale kwa mimi Tanzania, nipeni katiba yangu bure. Kawaambie uone utakavyokufanya, kutakuja mgambo atakufanya vitu vibaya, watafyatua nyonga zako zote. Hatuwezekani, hivi vitu vinachapwa, vinaingia gharama. Sisi tunapeleka vitu kwa uwazi, na ndio maana ipo hii katiba ya Young Africans. Kila kitu kipo humu. Hatuwezi kuogopa kwa sababu yaliyomo humu ndio tunaokwenda kutekeleza. Ukiona watu wanaficha katiba yao wenyewe, maana yake yaliyomo sio wanaotekeleza. Sisi hatufanyi kazi hizo. Mchakato wetu umeenda huru, kila mmoja ameshiriki kwa uwazi, na sasa tunaingia kwenye utekelezaji. Na leo tunazindua muunganiko wa washabiki na wanachama kwa klabu yao.